Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi wa Mungu. Kama ilivyo kawaida yetu, kunapokuwa siku nyingine, basi tunakuja kujifunza neno na kusoma maandiko matakatifu ili kujua siri za Biblia au kujua maarifa ya Mungu. Unaposoma Biblia basi Mungu anakuja anakufunulia vile vitu ambavyo ulikuwa uvijui, kwa sababu ukimtafuta naye anaonekana, ukimwita naye anakuja, atakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Ndio wapenzi wa Mungu, leo tutakwenda kwenye kitu tunaita uvivu. Unajua Mungu apendi uvivu, na alikadhalika shetani apendi uvivu. Sio shetani tu, bali hata mabosi zetu maofisini hawapendi mtu mvivu. So, yani uvivu ni adui mkubwa wa kila sehemu, kwa sababu ukiwa mvivu hautaweza kuzalisha. Na kumbuka Mungu ametupanda, yeye ni mwenye mkulima na sisi ni miti. Kwa hiyo ametupanda mazao yake ili tuzae matunda. Usipozaa matunda unategemea nini? Ni lazima akukate, akutupilie mbali, kwa sababu hauna faida kwake. Ni lazima tumepandwa ili tulete matunda, ili tuzae matunda. Tunaweza tukasema tunda ni nini au matunda ni nini? Amen. Tunda ni zao lolote kutoka katika kitu chochote chenye uhai. Kwa hiyo kumbe kitu hai huwa kinazaa. Kwa hiyo kuwa hai ili uzae. Jiwe alizai, lakini kitu hai kinazaa, iwe ndege, mmea, mdudu, na sisi wanyama pia inatakiwa tuzae. Hivyo kadhalika Mungu ametupanda ili tuzae mbegu nzuri, kwa sababu mti unaozaa, ule mti ukifa, hii mbegu bado itaendeleza miti mingine, miti mingine itazidi kupatikana. Lakini mti usiozaa ukinyauka, ina maana ule mti unakuwa umepotea. Ndugu zangu, tuwe wa Bwana sasa ili tuzae matunda mengi, kwa sababu alisema akiwa ndani yetu na sisi tukaa ndani yake, basi tutakuwa ni watu wa kuzaa sana. Kuwa ndani yake sasa ili uweze kuzaa sana. Amen. Haya, tupate maandiko tuone yanatuambiaje maandiko. Tutafungua Biblia yetu. Kwanza nitasoma andiko la Mathayo mstari wake wa 7 na kuendelea pale. Mathayo 7 na kuendelea pale. Mathayo 7 mstari wake wa 17 unasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu huzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndipo kwa matunda yao mtayatambua. Sikia, tumesoma hapo Mathayo 7 mpaka mstari wake wa 17 mpaka 19 mpaka 20. Kwa hiyo mti usiozaa utakatwa na utatupwa motoni. Kwa nini usizae sasa wewe? Unapenda ukatwe na utupwe motoni? La. Basi kuwa ndani ya Mungu naye awe ndani yako, ili uweze kuzaa, uepuke kukatwa na kutupwa motoni kuteketea. Tusome andiko lingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusome andiko lingine, Yohana 15 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Yohana 15 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Nimefika. Yohana 15 mstari wake wa kwanza mpaka wa 5. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huondolewa, na kila tawi linalozaa husafishwa ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamuwezi kufanya neno lolote. Hapa Yesu anatuambia Baba yake ni mkulima na sisi ni mazao. Inatakiwa tuzae sana ili tusije tukaondolewa. Utazaje? Ni lazima tukumbuke lile neno alilotuambia, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Ukifanya hivyo utazaa sana. Unangoja nini sasa? Unangoja nini leo kukaa? Usikae ndani ya Bwana ukazaa sana, uepuke kukatwa na kuondolewa kwenda kutupwa katika moto. Amen. Tubadilike sasa, tufanye toba sasa, tumpokee Bwana tukae ndani yake. Amen. Twende andiko lingine linasema ni Mathayo 3 mstari wake wa 8 mpaka wa 10. Mathayo 3 mstari wake umefika. Mathayo 3 mstari wake wa 8 pale mpaka wa 10. Basi zaeni matunda yasiyo yapasayo toba, wala msiwaze moyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana anawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa kutupwa motoni. Shoka limeshawekwa, kila mti usiozaa utakatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo shoka lishanyolewa kabisa. Wale watenda dhambi walio kinyume na matendo ya Mungu watajiandaa kukatwa na kutupwa motoni, lakini wale wa Mungu watakuwa kwenye heri ya Baba na kuketi na Baba pamoja. Ndugu yangu, badilika sasa. Twende tukasome andiko lingine, Luka. Unaona maneno ya Mungu yalivyokuwa matamu. Amen. Twende Luka 6 mstari wake 43 mpaka 45 pale tuangalie unasemaje. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti utambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katikati hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katikati hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yake ya ujazayo moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maandiko haya nafikiri tutakuwa tumebarikiwa sana, na neema ya Mungu ijae katika vinywa vyetu ili tuweze kutoa maneno mazuri, maneno mazuri na kipawa cha Mungu ikiwa ndani yetu tuweze kumtumikia yeye. Amen. Basi naomba tubarikiwe kwa maneno mazuri kabisa ya Biblia. Biblia ni neno, Biblia imebeba Maneno matakatifu ya Mungu yanayoweza kutufunua na kutuonyesha ujuzi wake, maarifa yake, kwa sababu walisema watu wangu wanaangamia kwa kupotea maarifa, kwa kutokujua maarifa. Maarifa utayapataje? Ni lazima usome neno la Mungu. Basi ikawa ya baraka, niseme tubarikiwe zaidi. Na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kinachokuja. Ndugu mpenzi wa Mungu, usisahau kusubscribe hii channel ili upate mafunzo mbalimbali, upate maneno ya Biblia mbalimbali, tusome pamoja. Pia unatakiwa kutoa maoni yako hapo chini ya comment, itakuwa ni nzuri zaidi ili tuweze kujirekebisha pale tulipokosea. Niseme ni mimi Manjose Tembo, bado sijapokea kibali ya jina ambalo nitalitumia katika mahubiri suni. Nafikiri Bwana ameniita niweze kumtumikia, na mimi ni nani nikatae nisiweze kumtumikia yeye? Kwa kusema hayo niseme bye bye na karibuni sana. Asanteni kwa kunisikiliza.